Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jina naitwa Mhandisi Profesa Frederick Kahimba, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania TEMDO, iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara Arusha. Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tukionyesha teknolojia mbalimbali ambazo TEMDO tunazitengeneza. Zaidi hasa safari hii tumekuja na teknolojia za sekta ya afya. Kwenye upande wa afya, taasisi ya TEMDO tunatengeneza majokofu ya kuhifadhia maiti ya ngazi mbalimbali. Tunatengeneza pia drip stands, tunatengeneza vitanda vya kawaida vya hospitali kama mnavyoviona. Tunatengeneza vitanda vya akina mama kujifungulia. Tunatengeneza pia incinerator kama mnavyoziona kwa ajili ya kuchomea taka hatarishi za hospitali. Lakini taasisi yetu pia inatengeneza teknolojia nyingi tofauti tofauti kwa sekta mbalimbali za uchumi. Kwenye sekta ya kilimo tunatengeneza mitambo kwa ajili ya kutengeneza sukari, tunatengeneza mitambo kwa ajili ya kusafisha mafuta ya alizeti, tunatengeneza mashine ndogo ndogo kwa ajili ya kutengeneza siagi ya karanga, tunatengeneza pia mashine kwa ajili ya kuchakata zao la zabibu na mazao mengine tofauti tofauti. Lakini pia tuna teknolojia katika sekta zingine, madini, misitu, zote zinapatikana taasisi ya TEMDO. Kwa hiyo ninawakaribisha wananchi wote wa Tanzania wafike kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara kuona teknolojia zinazotengenezwa na taasisi zake, lakini pia baada ya maonyesho wafike Arusha kuweza kuona teknolojia zinazotengenezwa na taasisi ya TEMDO. Kama wizara tuna mfumo wa One Stop Center, kwa maana ya kwamba taasisi zetu zinashirikiana, zinategemeana. Mtu anaweza akawa na uhitaji wa mashine lakini hana fedha. Taasisi ya SIDO kupitia mradi wa NEDIF ina uwezo wa kukopesha wajasiriamali wadogo wadogo wasio na mitaji kuanzia shilingi 5,000, 50,000 mtu anaweza kupata. Lakini pia kwa wale wawekezaji wa kati na wakubwa, wizara inashirikiana na Benki ya Azania kuweza kuhakikisha kwamba wanaotaka mikopo ya milioni 500 na kuendelea, basi wanawasiliana na wenzetu wa Azania Benki. Wakishapata mikopo basi wanakuja ama TEMDO au Kamateki au TIRDO au Kilimanjaro Machine Tool, wanapata teknolojia na kuanzisha kiwanda. Mimi wito kwa jamii, napenda kuwaambia kwamba tupende bidhaa za ndani, tupende bidhaa zinazotengenezwa na taasisi zetu za Tanzania. Bidhaa ni nzuri, zina ubora unaoendana na mazingira ya Tanzania, lakini pia pale ambapo umechukua mashine na inaleta matatizo, gharama za matengenezo zinakuwa sio kubwa, kwa sababu zinakuja kutengenezwa na mafundi ambao wako hapa hapa nchini. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo utakuwa unaona thamani ya fedha yako, value for money.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.